Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Hivi karibuni kumekuwa na maneno neno mengi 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 kuhusiana na maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Mufti kwamba yeye akiwa Mheshimiwa MUFTI WA TANZANIA ndiye anayepaswa kutangaza rasmi kuandama kwa mwezi ima wa Ramadhan au wa Shawwal au mwezi mwingine wowote wa Kiislamu. Mheshimiwa Mufti aliyesema haya mwanzoni wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan wakati akifungua busat pale kwenye msikiti wa Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam. Imeendelea mijadala mizito huku na kule, maneno mengi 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 yamekuwa yakienea huku na kule. Sasa ikhwana la fadhil, mimi kwa nini niko hapa na kwa nini nazungumza haya mambo hii leo? Naam, sio kwa sababu kuna watu wana maoni tofauti, hapana, la hasha. Yaani kuwepo kwa watu wenye maoni tofauti sio tatizo, kwa sababu mimi min dhimn, miongoni mwa mambo ninayoyajua, nina elimu mimi, labda kwa mimi ni Muislamu namjua Mwenyezi Mungu, elimu maarifa ninayo. Miongoni mwa maarifa nilionayo ni kwamba kuna watu wenye maarifa tofauti na mimi. Wapo wenye elimu ndogo kuliko mimi na wapo wenye elimu kubwa zaidi kuliko mimi, wapo wenye mu'taqadat tofauti na mimi, wapo wenye uelewa katika mambo fulani fulani tofauti na mimi. Ninayo maarifa hayo, ila sababu ya kuzungumza hapa leo ni katika kufuatilia mazungumzo ya wazungumzaji wanaojadili kauli ile Mheshimiwa Mufti. Naona kuna watu wanajisahaulisha vitu viwili. Wanajisahaulisha kwamba wao ndiyo wana ilmu, lakini wanasahau kwamba kuna wengine wana ilmu zaidi kuliko wao, au wanajua mengine ambayo siyo yale wanayojua, na hata wana itikadi na wana uelewa tofauti na wengine. Wanafunga na wanaona wengine, sisi tunaelewa hivi na ndio hivi hivi, na wengine wamepotea. Naam, wao wanaona hivi. This is first. Second, jambo la pili, wanajisahaulisha nini? Wanajisahaulisha kwa nini Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali ibn Mbwana alizungumza vile pale msikiti wa Mtoro. Kwa nini ilifika mahala akasema mtangazaji wa mwezi ni mimi na si mtu mwingine? Yani sio mimi Abubakar Zubeir Ali Mbwana, mimi mufti wa Tanzania. Maana yake mwenye wadhifa huu, hata kama siku moja atakuja kuwa mtu huyu labda ni Sheikh Juma Pori au Barhayan, ndiye atakuwa mufti wa Tanzania, ndiye atakayekuwa na mamlaka ya kutangaza rasmi mwezi. Ieleweke, kutangaza rasmi mwezi. La tatu wanaojisahaulisha ni kwamba Mheshimiwa Mufti hakumkataza mtu kuswali, hakuwakataza watu wa taasisi au kikundi fulani au madhhabi fulani kuswali au kufunga kwa namna wanavyoona. Yaani wao hata wakiona wao tu wakaamua wajitangazie wao wenyewe, au wakiona nchi fulani, hajakataza. Wasijisahaulishe jamani, hajakataza. Mheshimiwa Mufti ametangaza, amekataza ule utangazaji rasmi ndio ameukataza. Finish. Ndio sababu mimi nalazimika niweke sawa hilo. Ikhwana la fadhil, kabla sijasema chochote niseme tu katika mazungumzo nakutana na vitu hivyo viwili vinavyotajwa na wasemaji wengi wanaokataa maneno ya Mheshimiwa Mufti. Kwanza, ile ahakia ya Mufti ya kutangaza mwezi wanaikataa wazi wazi na wamekasirika kabisa. Kwa nini Mufti asema vile? Wala hawajiulizi kwa nini Mheshimiwa Mufti hakusema hivyo mwaka jana, mwaka juzi, mwaka ule ule, ana miaka 9 na hata huko nyuma kabla hajawa mufti aliwahi kuwa naibu mufti na kadhalika. Kwa nini wanajisahaulisha? Kwa sababu ya wazi kabisa, wanajua Mheshimiwa Mufti hakusema haya mwaka jana wala mwaka juzi kwa sababu ambazo wanazijua kabisa hao wanaozungumza, hao wanaokasirika kusema vile mufti wanajua Mheshimiwa Mufti kasema mwaka huu kwa sababu katokea mtu, watu, kikundi wakaweka video ya Mufti ya mwaka jana akiwa anatangaza mwezi, yaani mwezi 29 wameweka video ya mwaka jana ambapo Mufti anasema mwezi umeandama na kesho ni Ramadhani. Mheshimiwa Mufti akaona video inasambazwa na wakababaika waliobabaika, na hata baadhi ya watu wakaamini Mufti kasema kesho ni awal Ramadhan. Ndio muntalaka hapa, ndio mwanzo, kadhia yote imeanzia hapa. Na mimi nadhani kuna haja sasa wasemaji wanaosema sema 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 wakarudi kwenye maudhui, wakarudi kwenye asili ya jambo, wakarudi kwenye shina, wakarudi kwenye mizizi. Tukakaa hapa ili tujue Mheshimiwa Mufti alikuwa anao wajibu kabisa wa kusema kwamba mimi sikusema, na haka kwa utaratibu si kazuri, na hata sababu ya Mheshimiwa Mufti kuendelea kusema mengine sasa, kufafanua na kuweka dhawabit, ni kwa sababu ameona kumekuwa na mwendelezo, yaani sio tu wale wanaoswali kwa kuona mwezi sehemu yoyote ile nyingine duniani wanaswali au wanafunga. Mwaka huu wameongeza kitu, wameongeza kilemba, wanatumia sasa sauti ya Mufti kulazimisha wote wafunge, kulazimisha wote wafungue. Ili ndilo lililomfanya Mheshimiwa Mufti naye akaongeza maneno katika kulizungumzia hili, kukazia, kunyoosha zaidi mstari, kuweka sawa. Maana yake hili jambo kuliwekea kabisa njia yake kwamba ni hii, na kuziba huku na huku, ili mradi kusitokee tena mambo kama haya. Mheshimiwa Mufti alikuwa anakemea vikali, kwa sababu hili sio jambo zuri, na sidhani kama kwa mfano mwaka huu wanaofunga na mwezi wa wapi na wapi na wapi wamefunga siku 30 hivi, angesikia akiwa siku ya 29 akasikia watu wameweka, mimi kwa mfano nimeweka video wakiwa wao wanatangaza mwezi mwaka juzi kwamba mwezi umeandama leo ikiwa Ramadhan 29. Kwa hiyo kesho hatuendelei na funga kwa sababu kesho sasa ni Shawwal mosi, kwa hivyo ni Eidul Fitr Mubarak. Wakati hakusema, naamini kwa vyote tena wengine naamini wangeshout kabisa. Naam. Sasa hili ieleweke kama tunazungumza kwa nini. Tukitoka hapo, yani tu tunarudi nyuma, tukubaliane kwamba Mheshimiwa Mufti kwa muntalak alikuwa yuko right kabisa. Kwa ndugu wapendwa, kabla sijaendelea zaidi, niweke sawa wazi kabisa, nchi zile ambazo zina namna fulani Uislamu unaapia, uko wazi, una sauti, unahusika, unaeleweka, Idi na shamra shamra. Sisemi nchi za Kiislamu, yani kwa mfano Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, nchi kama vile nchi mbalimbali hizi na nchi zote zilizo kaskazini mwa jangwa la Sahara, nchi za Mashariki ya Kati, Malaysia, Indonesia, Pakistani, India, Bangladesh na kadhalika. Nchi zote hizi na zile nchi za Kirusirusi zote zile na nchi ambazo Uislamu yani una namna fulani uko wazi, sio tu nchi za Kiislamu. Kila nchi ina jiha, ina sehemu, ina mtu, ina taasisi, ina mwenyekiti, ina chama, ina jumuiya ambayo ndiyo rasmi inahusika kutangaza mwezi katika eneo hili. Sheikh Juma Pori utakuwa unakubaliana na mimi, Sheikh Barahayani utakuwa unakubaliana na mimi, Sheikh Suleiman kule Zanzibar utakuwa unakubaliana na wote Ansaru Sunna wote, Jamaatu Ansaru Sunna popote pale mlipo, na wote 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 Salafiyun na kadhalika, mnakubaliana kwamba hakuna taasisi nyingine isiyokuwa Mahkamatul Ulya Saudi Arabia inayoweza kutangaza mwezi. Hakuna. Yaani hakuna taasisi yenye redio fulani au msikitini wana spika wanaweza kusema mwezi hakuna. Hakuna, tukubaliane. Wao sasa sio kwa nini mnajisahaulisha, unaona kama ni Tanzania tu? Hapana. Na kuna maneno kwamba taasisi tumesajiliwa, katika kusajiliwa tumeonyesha kazi gani tutakuwa tunafanya, na hata kutangaza kazi zetu ni kwa sababu ndio tulizoziorodhesha kwenye katiba iliyosajiliwa. Hivi kwani kule Saudi Arabia hakuna taasisi zilizosajiliwa? Au Masri au Liberia au Algeria au Nigeria au Morocco au Sudani au Libya, hakuna taasisi zilizosajiliwa? Lakini mbona Iran kule hawezi kutoka mtu tu taasisi yote ikatangaza? Hapa ni lazima iwe ni njia ile ile, au Malaysia au Pakistan au haiwezekani.
Kule Qatar, Yemen, Oman, hakuna mtu atatoka tu hivi kwa sababu ni taasisi iliyosajiliwa. Kuna taasisi ngapi huko ya kwana? Taasisi ya Kiislamu khairia ngapi? Lakini inatoka. Au ni taasisi ya Kitanzania tu iliyosajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa sababu imesajiliwa basi inaweza kufanya hilo jambo. Semeni ukweli kwamba hakuna zaidi ya Mahakama Kuu Saudi Arabia inayoweza kutangaza mwezi. Mbona msemi? Semeni wazi. Na kule Masri zaidi ya Darul Ifta Al-Masri hakuna mwingine anayeweza kutumia redio, kutumia spika kutangaza kuandama kwa mwezi. Hatusemi hawezi kuswali. Hilo ni jambo jingine ya kuwa muelewe. Hiyo katika nchi nyingine hata kwa kuswali haiwezekani. Lakini kuna taswidi, yani kwamba kuna hatari kubwa hapa Tanzania, mufti ameenda mbali zaidi. La yumkin. Haiwezekani hata kidogo. Ni utaratibu wa kawaida tu na ambao ni tabia, ni sunnat Allah, lazima iwe hivyo. Apart from that, naomba ieleweke pia, kuna hii habari sisi hatukubali nini nini. Bwana, mimi sioni kama kuna nchi yoyote iwe kama Tanzania hivi, nchi ambayo kuna Waislamu na taasisi kuu, taasisi mama, wala taasisi yoyote mama ya Kiislamu ambayo haina taasisi ambayo inaipinga pinga. Siba, hebu tuje kwenye upande wa siasa. Mbona kuna kaustaarabu sana kwamba rais amepigiwa kura na watu milioni 11, lakini milioni 10 walisema hapana, na bado ni rais wa nchi. Hawa 10 wapo katika nchi, lakini ni rais wa wote. Wale wanasema huyu si rais wetu kwa sababu sisi hatukumchagua. Hapana, hakuna utaratibu huo. Narudia tena kusema, na kwenye Uislamu ndio kawaida kabisa, lazima iwe hivyo. Naam, kiongozi ni wetu sote, na hiyo ina faida kubwa sana. Si wetu sote, mimi sijui hata ina faida hata kidogo, hata kidogo. Maana kusema kutokuwa huyu si kiongozi wetu haina faida hata kidogo, hata kwa mbali hakuna faida yoyote. Na alafu hatumtaki hazina maana kwamba hafai. Jamani, nasema kwa utafiti wangu mimi, kwa maarifa yangu, kwa sababu bismillah mashaallah nafuatilia taarifa mbalimbali ulimwenguni, sitaki kusema kuliko Muislamu yoyote hapa Tanzania, lakini katika hizi taasisi mama za Kiislamu duniani nakuta Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania huyu Dr. Abubakar Zubeir bin Ali ibn Mbwana anaweza kusema anaongoza kuwa mufti ambaye wapinzani wake ni kama hakuna, ni zero. Nazungumzia wapinzani, sizungumzii watu wenye mawazo mengine au taasisi zingine zipo duniani kila nchi, lakini kuna taasisi pinzani hasa piga vita kwa kiasi cha kutosha, na hasa hizo nchi ambazo ndio nchi tunazozifuata, nchi zenye Uislamu wa kutosha, nchi zenye Waislamu wengi, nchi za Kiislamu. Unamkuta kiongozi wa Kiislamu ana wapinzani wa wazi kabisa, yani shutuma huku na kule, vurugu. Kwa Mheshimiwa Mufti yuko vizuri yani kuliko mamufti wote wa bara hili la Afrika kwa uelewa wangu. Fuatilia nchi mbalimbali, majirani zetu mbali, unaona mambo mengi mengi tu yanafanyika humo. Sasa viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, twende sawa. Kabla sijahamia upande wa pili, niseme Sheikh Juma Pori ametaja nukta mbili hasa. Kwanza anasema, anataja sifa za mufti, alafu anataja yale ambayo hayafai kwa, yani sifa ambazo hazifai kuwepo kwa kiongozi wa Kiislamu, ikiwa ni pamoja na mufti. Ametoa mfano imamu wa msikiti na vitu kama hivyo. Naam, Sheikh Juma Pori, moja katika hizo anasema asiwe mtu wa kutaka sifa, aseme sema nimefanya hili, nimefanya hili, nimefanya hili, nimefanya hili. Mufti hatakiwi kuwa hivyo, anasema Sheikh Juma Pori, na akasema hiyo ni ria.
Na miko usiwe mnapenda kutajwa tajwa kwa sifa, mimi ndo nimefanya hiki, mimi nimekwenda wapi, mimi nimeanzisha hiki. Si sifa hizo zinamvua mtu nafasi ya umufti kwa kuleta ria. Ria ni shirk, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yahadharisha, iyyakum washirkul asghar, qalu fama huwa arria, mtu kutaka kila eneo waonekane wewe ndio ulianzisha hiki, wewe ndio ulifanya hivi, wewe umekutana nani. Si katika sifa za umufti.
Mimi naona hakuangalia mbali, lakini tuweke sawa hili.
Ikhtisar. Mwenyezi Mungu mwenyewe anaposema nimeumba hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, lengo lake ni rahisi tu kwamba umtambue vizuri ili umwabudu vizuri ili wewe unufaike. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi ndio kwanza nitakayefunguliwa, mimi ndio kwanza nitakayepita kwenye nini, mimi nitakayefufuliwa, sorry, mimi ndio kwanza nitakayefufuliwa. Sio kwamba anamaanisha anataka kujifaka, mimi ndio bwana wa Waarabu na Waajemi, mimi ndio Madinatul Ilm na Ali ndio mlango wake. Mimi hamaanishi kujifakharisha tu, anataka ujue cheo chake ili uwe unamfuata, ili umuige, ili uwe karibu naye, ili ufaidike na uongozi wake. Basi naam, hawa viongozi ambao naamini sio Sheikh Juma Pori peke yake, wapo wengi wanaona kwamba mbona Mheshimiwa Mufti anasema baraza sasa, viongozi wa mikoa, wa wilaya, wa kata, wa misikiti wanasema na kuonyesha mengi wale wanayoyafanya. Hawa ndio wale wale ambao miaka 50 iliyopita ya walisema sana kwamba BAKWATA inafanya nini bwana, inafanya nini, angalia nani kafanya, angalia sisi tumefanya. Walifanya hivyo miaka 50. Sasa BAKWATA ilipokuja sasa na yenyewe inasema bwana, tumekaa kimya muda mrefu, pigwa huku na kule mpaka kukawa na udhaifu mkubwa. Sasa inasema, wanasema tena, mbona mnasema? Yaani binadamu ndivyo walivyo. Kwani shule ikisema shule fulani labda Al-Haramaini, wanafunzi njooni sasa tunaboresha majengo, tuna walimu wazuri, tunaboresha uongozi, sio ria, yani ni kuwawezesha watu waje wapate ile huduma basi. Msikiti ukisema sasa msikiti ni mzuri, tumeupanua, tumeweka hiki, sio kama ria, yani ni kuambia watu njooni mswali, ndio maana yake. Hata alichokuwa anafanya yeye mwenyewe Sheikh Juma Pori hapo hapo amekifanya hicho. Hii baraza hili la sunna limeungana na baraza au na jumuiya ya wasomi wa Afrika. Akataja Sheikh nani, Sheikh Barahayani, akamtaja Sheikh nani, Sheikh nani, ni wajumbe kwenye baraza hilo, kwenye jumuiya hiyo, wanachama, kitu kama hicho. Kwani maana yake nini? Sio ria, yani anaonyesha kwamba kitu hicho kinakwenda vizuri, ili watu wanaounga mkono hicho kitu au hilo baraza waunge mkono kwa kuamini kwamba liko sawasawa na linakwenda vizuri, lina watu makini. Basi maana yake ni hiyo tu.
Kwanza, BASUTA ni baraza la watu wa sunna, ahlu sunna wal jamaa. Imejiunga na Umoja wa Wanawazuoni Afrika, viongozi wao wengi wakiwemo Sheikh Mwenye Salim Barhayani, Sheikh Bwana Urari, Sheikh Kaporo, Sheikh Jumapoli, Sheikh Lundo la mashekhe na maprofesa kadhalika wapo Zanzibar kule. Wao ni memba katika baraza la Umoja wa Wanazuoni Afrika. Na hapa Tanzania ushafanywa mkutano wa kwanza kabisa wa umoja huo miaka 10 iliyopita wakati wa urais wa Mheshimiwa Kikwete, na hapajatokea tatizo lolote, na tuna mawasiliano, hatutangazi mwezi kiholela. Tuna mawasiliano na wanazuoni hao wakubwa wa Afrika, nchi zote za Afrika, na wenye viwango vya juu, wengi wao ni maprofesa na madokta katika vyuo vikuu mbalimbali. Tuna mawasiliano ya moja kwa moja, hasa ulimwengu huu wa mtandao.
Na zaidi ya hapo, ieleweke kwamba katika uongozi mzunguko ni rahisi tu, kwamba ikiwa watu hawatakukubali hata kama unalofanya ni zuri, ikiwa hata hawataelewa kwamba unafanya mazuri, hawatakuunga mkono. Wasipokuunga mkono, utakosa uwezo wa kufanya mazuri. Ukikosa uwezo wa kufanya mazuri, maana yake wao watakuwa wana haki ya kusema huwasaidii, na watakuwa na physical evidence kwamba wewe huwasaidii. Watakapokuwa na physical evidence kwamba wewe huwasaidii, wataendelea kutaja kwamba wewe ni mbaya. Ukiendelea kutaja, watu wanazidi kukaa mbali na wewe. Watu wakizidi kukaa mbali na wewe, unazidi kukosa uwezo wa kuwasaidia. Unaendelea kuwa dhaifu na dhaifu na dhaifu na dhaifu na dhaifu na dhaifu, na kweli utaendelea kuwa kiongozi usiyefaa, kwa sababu utakosa uwezo wa kuwasaidia wale unaowaongoza. Lakini kusema jamani, pesa mlizonipa nimefanya hiki, ni kuwaambia kwamba sasa leteni na zingine. Wakileta zingine, wao unafanya kingine. Unafanya wapi?
Unawasaidia wao wenyewe. Na Mheshimiwa Mufti anachofanya ni hiki, na viongozi wa mikoa wa BAKWATA, viongozi wa wilaya na kata na misikiti, nasema msirudi nyuma. Mlisemwa sana miaka 50 mpaka mkao mnashindwa kupita katikati ya barabara, mpita pembeni pembeni. Naam, kwa sababu madongo huku na huku, mlichafuliwa sana na juhudi za watu wa media, wanahabari wa baraza na kadhalika na vyombo vingine kueleza eleza, vimesaidia sana. Mpaka sasa viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wanapita katikati ya barabara kwa sababu inaonekana sasa wamefanya hili, wamefanya hili. Sasa msiturudishe nyuma bwana, yaani uwezekano wa kudurudisha kule ambapo hamfanyi kitu, hamfanyi kitu. Hiyo tena sahau ya Sheikh Juma Ibn Pori, ndugu yangu mpendwa, nikukumbushe mwaka 2007 tuliendesha kipindi kwenye moja kati ya vyombo vya habari kuhusiana na haya maswala ya habari za mwezi, na mwisho wa mwezi wa Ramadhani katika mwaka huo tukatengeneza mkutano pale msikiti wa Kichangani. Naam, Sheikh Juma Ibn Pori Al-Mufaddal, tukakulenga mimi mwenyewe nikakupigia simu nikikuomba, tumeandaa mkutano, tunakuomba wewe uje na waje wale ambao ni mashehe wetu nao waje, wewe waelimishe watu ili waamini kwamba mwezi ni mmoja duniani, na hawa nao waje watuelimishe ili watu na wewe uweze kuelewa kwamba mwezi kila watu na mwezi wao na mwandamo wao yani. Lakini wewe Sheikh Juma Ibn Pori Al-Mufaddal ukaniambia, ukauliza kwanza, ukaniambia Harith, una akili hivi? Mimi hapa Tanzania kuna mtu wa kuzungumza na mimi? Mimi nahitaji madoktori watoke kwa Masri wapi huko, ukasema hivi. So, hapa Tanzania hakuna mtu yoyote anayelingana na mimi. Ukazungumza, sisemi kama ni kibri, lakini ulizungumza kwa namna ambayo ina dharau kubwa kwa wasomi wote walioko humu, hata hao hao Ansaru kwa Sunna, ukasema wewe ndio alimu mkubwa kabisa, tafuta chini chini, mimi mpaka unitafutie msomi wa juu kabisa, na hapa Tanzania hakuna. Ukasema hivyo, na akawakilisha pale Sherali Hussein, Sheikh Hamid Abdullah na mwingine nafikiri walikuwa kama watatu, wakawakilisha na mzee bila shaka almarhum, wakawakilisha pale na tukaenda vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nikiangalia sifa za viongozi siku ile, kusema kweli ulinibabaisha. Mimi nasema ulinibabaisha kidogo, nikababaika. Ma huwa sunna fi mithli hadhihi alwad'u khatir da, kwamba sasa sunna iko wapi katika maeneo na kwenye hali kama hiyo. Sheikh Pori amesema alipotaja nyumba vyoo, yani akimaanisha ule kile cheo cha mufti na wadhifa wake ni dhaifu, hakupata inavyotakiwa, na akatuhumu juu, bila shaka anamaanisha serikali kwamba walishiriki katika kuamua nani au mheshimiwa mufti. Msikilize.
Watu wamekaa, mara tu nasikia kwamba amri kutoka juu, kiatu hiki avae fulani. Basi waliobaki na mashahada yao, wengine maprofesa wanabidi wakae tu, amwachie yule amri kutoka juu awe. Shatokea mara mbili alipokufa mzee wetu Sheikh Hamid bin Juma, walioenda tukaambiwa hivi, bwana, tumeambiwa kiatu hichi avae fulani na amri kutoka juu, kwamba juu ina mamlaka kuingilia mambo ya dini yetu, kutusimikia mufti. Ishatokea mara mbili, ametoka Isa bin Shaban naye hivyo hivyo, waliokwenda na mashahada yao na maprofesa wao wakarudi patupu. Kwa nini? Kuna agizo, amri kutoka juu fulani awe ndio. Sasa Uislamu hatutaki kuwekewa mufti na wanasiasa. Sifa za kufikia umufti zipo ndani ya Uislamu. Sasa unapolalamika ujue wewe umefikaje, una uhalali wa kuwepo hapo.
Tuhuma hizi mimi nisizungumzie, wenyewe wahusika kama walihusikaje, na pengine ana uthibitisho, kama hana ndo hapo ninakuwa na mashaka kwamba je, hii sio fitina ya Sayyidi? Sio maneno ya kichokozi? Sio kuwaambia Waislamu watazame viongozi wa serikali kwa jicho baya? Na hii ina faida gani sasa, hasa katika hali ambayo mimi sio kama na hakika kidogo, I'm very very sure kwamba huna uthibitisho.
Kwenye hilo sasa, kwa nini wachonganishe watu kwa kutaja jambo ambalo huna uthibitisho nalo? Wewe ukiwa mwana sunna, ukiwa unaamini kwenye umoja wa Waislamu, unaamini kwenye ukweli, unaamini kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume na uchamungu, na uchakuwa mtu mzima, nafikiri hakuna sababu ya ku spoil historia kwako kwa kuweka namna hiyo. Zaidi ya hapo, hayo sasa mimi naona nisizungumze kwa sababu mimi nitazungumzia nini sasa, kwa sababu hilo halinihusu mimi. Hii kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, hicho kitu ndani ya baraza hakipo, lakini huko kilipo wewe na yule wanao uliotuhumu, mimi nafikiri wao sasa watatazama wataendaje na wewe, wa hata bismillah masha Allah, naamini wataenda vizuri. Naam, na mimi nielekee moja kwa moja Zanzibar. Kuna kijana anaitwa Sheikh Suleiman amezungumza. Mimi naye huyu ilikuwa nisimzungumzie sana, kwa sababu katika mazungumzo yake ana maneno mengi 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 aliyoyakosea kosea mpaka nashindwa kuelewa kwamba ni katika Ansar Sunna, ni katika jamaa gani, sielewi, lakini amekosea kosea vitu vingi. Kama alivyoniambia producer aliyesambaza ile video, anaitwa Suleiman au Sheikh Suleiman.
Mpaka mtu anasema kwamba mimi tu ndo mwenye mamlaka ya kutangaza umwezi, hakuna mtu mwingine, ni mimi tu ndo mwenye mamlaka ya kutangaza mwezi, hakuna mtu mwingine.
Sasa amekosea kosea pa fatha anaweka dhamma, pa dhamma anaweka fatha, lakini anazungumza mambo makubwa, na kusema kweli sijapenda mimi producer na msambazaji kwenye YouTube channel anasambaza maneno ya mtu anayesema maneno magumu mazito, lakini hajaandikwa ni nani mtu huyo wala anazungumzia wapi. Ni hatari sana. Mimi watu wa media naomba mtazame sana mambo hayo. Anazungumzia pia kitendo cha Mheshimiwa Mufti kusema kwamba yeye ndio anapaswa kutangaza mwezi. Sasa ajib, yeye anatoka Zanzibar ujue, na kule kuna mufti wa Zanzibar na ndio kazi yake. Hamsemi yule, anasema yani atokee mtu kutoka Tanzania au anasema mufti wa Masri. Kwa nini? Yani badala ya mseme wa kwao, yani hapa kama kuna kitu hivi nina wasiwasi kama kuna kitu hivi. Sijajua kwa nini ameamua kuvuka maji, sababu anayetangaza mwezi kule sio mufti wa Tanzania, ni mufti wa Zanzibar. Sasa angemsema yule, na anatangaza miaka yote na jiha nyingine yoyote haitangazi mwezi, inafahamika kabisa. Kwa nini anasema hivyo? Alafu anakuja anasema kwa nini uwe peke yako na mtu kama hoja dhaifu kabisa yani. Mimi naomba huyu tusimjadili sana, isipokuwa kama nilivyosema amekosea kosea maeneo mengi sana, zaidi ya maeneo 12 13 amekosea matamshi kabisa, na hata hadithi aya anazozitaja yani anazipitia tu hivi katika mazungumzo yake mpaka anakuwa haieleweki vizuri hiki alichokitaja ni nini. Inawezekana hajapanga vizuri khutba, ametoka tu na ile maudhui na himma ile na shauku na jazba ile ndio aliyotoka nayo katika. Mimi naomba yani, wakati mwingine viongozi wa taasisi tunakuwa makini, tunachambua hata hotuba ya mtu anayekwenda kufanya ilqa tunaipitia vizuri, ili wakati mwingine sio kwamba tu anafanya hujuma, anawashambulia wengine vibaya, lakini anaweza akatudhalilisha hata sisi wenyewe kwenye taasisi zetu pale anapokuwa anaonekana dhaifu. Kwa mfano hapa mimi nikutolee mfano neno moja tu, alafu tuendelee na mambo mengine. Wakati anataja alaikum bittaqwa, anasema hebu sikize,
Alaikum bitaqwallah, tujilazimisheni sana kushikamana na ucha Mungu. Wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, hata kama mtu atakaye kuamrisha katika jambo la ucha Mungu atakuwa ni mtumwa mweusi.
Naam, hadithi hii haiko hivyo, imma ni alaikum bisam'i wat-ta'a au isma'u wa ati'u au vyote vile, wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, lakini haikuanza na alaikum bittaqwa. Na alafu utaona yeye mwenyewe pale katikati amebabaika.
Wa in ta'ammara alaikum abdun habashi.
Sasa kama mtu siyagha ya hadithi yenyewe ilivyoanza vile, anaanza kule anaingilia na yani mradi tu maneno yafanane tu vile, yani mradi maneno sio kama afuate hadithi ilivyo, ataka maneno yafanane tu yaingiliane tu hivi, yanatosha kuwa ni hadithi. Hapana, mimi kama mtu wa sunna sioni kama. Alafu tukija sasa kwenye Maudhui yenyewe ya hadithi, wa in taamara alaikum abdun habashi au wa in istumila alaikum abdun habashi na kuendelea. Hata kama jilazimisheni kuwa watiifu, ndio anachosema Mtume, na wasikivu, yani kweli wasikivu na watiifu, hata kama kiongozi wenu atakuwa wa in taamara, imeandikwa hivi, akiwa kiongozi wenu, yani kwa namna ambavyo mlivyomchagua au alivyochaguliwa au alivyoteuliwa au alivyowekwa au mlivyomkuta, maana yake ndio hii abdun habashi, hata mtumwa wa Kihabeshi akiwa, yani mtu yeyote yule, jilazimisheni kuwa wasikivu na watiifu. Yote amesema hivyo kwa yoyote yule, lakini sijajua kwa nini anaona asiwe huyu Mufti Ad-Doktor Abubakar Zubair bin Ali ibn Mbwana. Yani hii hadithi ilikuwa nafikiri angeizingatia hii hadithi, angeona kwamba anapaswa kuwa chini ya uongozi ulioko na wala hakuna taabu yoyote wala hakuna sababu. Kwa Zanzibar hakuna sababu ya kusema haya mufti huyu, yani kama mimi mke wa jirani yangu niseme wewe sitaki kabisa mke wa aina hii. Sasa mbona la yanaqid, yani mke wangu mimi hawezi kupewa talaka na baba yangu na kaka yangu, ni mimi tu. Yani wewe hutaki wewe mufti wa namna hiyo. Yani kama hapa nasema rais wa Kenya anasema mimi sitaki rais wa namna hiyo, hatukutaki wewe rais. Sasa mimi la yanaqid, mimi niko Tanzania, niko Kenya, hakuna namna ya mimi kumtaka au kutomtaka, mimi sihusiki maana yake eh? Ilikuwa lakini muhimu zaidi katika mazungumzo yake huyo, mimi sikutaka kujadili hayo kwa sababu mimi nasema hayamuhusu. Tunakuja sasa kwenye jambo naweza kusema ni baya, gumu, zito, la hatari alilosema. Anazungumza ndani ya siku ya Idi mbele ya watu wengi kabisa, anazungumza maneno yanayohusu kuchinja, kukata shingo, kuua wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kuonyesha kwamba ni watu wabaya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallama chuki zao wanavyozijua aliwatoa katika nchi ya Madina, akawafukuza, na huko walikokwenda akawafata, akawachinja, mpaka sahaba mmoja anakuja kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, itakuwaje sisi tunakata vichwa tu kule? Akawaambia, nyie kateni tu vichwa. Sahaba mmoja anasimulia, anasema tulikuwa tunafunuliwa katika sehemu za siri, aliyekuwa amefikia baleghe anachinjwa, aliyekuwa bado analelewa na Waislamu. Mimi nikabahatika kulelewa na Waislamu, ndio maana leo ni Muislamu.
Ikhwana al-afadhil, yani anachotaka kusema wakati anahimiza sunna sunna, kufuata Mtume, kufuata Mtume, kufuata Mtume, alafu anamleta Mtume akiwa anachinja, anakata vichwa, anahimiza kukata vichwa, anaunga mkono kukata vichwa. Yani anataka kuwaambia nini hawa watu waliohudhuria haya hapa? Mimi naona siku ya Idi maudhui hayo siyo mahala pake ninavyoona. Siba kama hata kama ingekuwa sahihi kwa namna gani, sio mahala pake, yani sio mahala pake, sio mahala pake kabisa mimi ninavyoona. Na hii inatudalilisha huku tunasema Sheikh Juma Ibn Pori al-Mukarram unasema watu wa amani, hatusababishe matatizo. Sasa yani vitu kama vinavyoliki kwa Waislamu tunaonekana sura yetu ni hatari sana. Yani Mtume alikuwa anachinjeni tu, kateni vichwa. Sasa jamani, mimi nafikiri mambo kama haya tuyatazame, wakati mwingine yanaharibu sura, na ndio hapo mimi nasisitiza hizi jihad, kama vile Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, Mufti wa Zanzibar, ni lazima mshike maeneo yenu na muongeze ilmu, muongeze ilmu kwa watu na kwa Tanzania na naam, sababu vinginevyo watu kama hawa wakienda wakikaa juu itakuja kuwa hatari. Mimi ninavyoona, yaani itakuja kuwa hatari kabisa. Kama kuna mahala siku hii tutageuza hotuba zetu kuonyesha jana namna Mtume alikuwa akichinja watu kwa sababu tu wanafikiri tofauti au wanaamini tofauti, wana itikadi nyingine au nini. Haina afya kabisa, haina afya kabisa. Siku ya Idi ni ya kuzungumzia watu wakae wema, watazameni ndugu, salimianeni, saidianeni, toeni zakatul fitri kama alivyozungumza kwenye hotuba yenyewe mwisho mwisho. Haya ndio maeneo wakumbukeni ndugu zenu, marafiki zenu, majirani, wanyonge, maskini, yatima, vitu kama hivi. Haya ndio maneno, mtajeni sana Mwenyezi Mungu, ikumbukeni siku ya malipo, vitu vya namna hii, sio kuhimiza, kushajiisha, kuchinja na kuuaua.
Akawafukuza.
Na huko walikokwenda akawafata akawachinja, mpaka sahaba mmoja anakuja kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, itakuwaje sisi tunakata vichwa tu kule? Akawaambia, nyie kateni tu vichwa.
Mimi sioni na khutba zaidi. Mimi ningeomba nikiwa kama msemaji maalum wa Mufti, viongozi wa BAKWATA, viongozi wa taasisi zingine, hutuba kama hizi msizifanye siku ya Idi, siku ambayo wanakusanyika watu wengi, watu wana furaha, wameandaa vyakula vyao, wameandaa vinywaji, wameandaa udugu, wameandaa ujirani, wanaishi hasa hapa Tanzania ambapo tunakaa vizuri na majirani zetu, hata wasio na dini, wenye dini za kienyeji, hatuulizani, tunapeana pilao, mpunga, soda, nini, kawaida tu siku zaidi. Sasa unakuta chinjeni chinjeni. Mimi nafikiri sio kabisa haya mambo ya kusemwa, haya mambo sio ya kusemwa na hayatakiwi kuachwa tu hivi hivi. Na kijana nakuomba acha mambo kama haya, na wengine wafuasi wenu na nyinyi ambao ni viongozi wa taasisi ambayo mnampa hotuba mtu kama huyu, mimi nafikiri kabisa, yani yapo maneno mengine mazuri zaidi ya kusemwa siku ya Idi na sio hayo. Katika kupitia tu hili jambo haraka haraka ili tuweke sawa, maana kuna watu wanasema wao wanavyoamini ndio dini, zaidi ya hapo ni giza. Wao wanavyoamini ndio sahihi, zaidi ya hapo ni upotevu. Wao wanavyoamini ndio sahihi, zaidi ya hapo ni ujinga, ni dhalala, ni finari jahannam. Yani kama vile Mheshimiwa Mufti au Waislamu wa Tanzania wameanzisha kitu fulani hivi. Na dini kuna rai inaanzia Tanzania bwana. Ndugu wapendwa, rai zinaanzia huko huko Saudi Arabia, huko huko Masri, huko huko, rai zote hizi, na kwamba sisi tufunge kwa mwezi wetu, hatujaanza hapa. Moja kwa moja ni kupeleka kwa Sheikh Saleh Al-Mughamisi, Saudi Arabia. Saudi Arabia, Sheikh katika masheikh mashuhuri kabisa kule Saudi Arabia, anaulizwa, anajibu kuhusu hii habari ya hawa na mwezi wao na hawa na mwezi wao.
نبدأ بسؤال الأخ أبي أحمد من السعودية، يقول: يعز علي ما أراه من اختلاف المطالع والرؤية، وأنه أحيانا يصوم بلد ويفطر آخر، أريد جوابا شرعيا توضيحيا.
Anasema baada ya kuulizwa, anasema kaulizwa, anasemaje? Anasema hii inapotokea, anasema maudhui hii, kuna wanaosema mwezi ni mmoja duniani na wanaosema kila watu na mwandamo wao, na anasema kulingana na akwali za wa maulama na mazingira yalivyo, huwezi kusema hata kidogo kwamba hii ndio sahihi zaidi na hii haina mashiko, hakuna.
العلماء يقولون في هذه الحالة الاختلاف هنا مستقر. ما معنى الاختلاف هنا مستقر؟ أي لا يستطيع أحد أن يرجح قولا على قول، لا أن يرجح قولا على قول.
Sasa kama ni hivyo unasemaje? Anasema jambo hili linarejea kwa viongozi wa Waislamu katika nchi husika. Viongozi wa Kiislamu katika nchi husika wakisema tufuate mwezi wetu, sawa, fuateni mwezi wenu. Wakisema tufuate mwezi wa nchi nyingine jirani au nchi gani nyingine, sawa, wenye nchi viongozi wenu ndio mwasikilize.
هنا يرجع الأمر لولي الأمر المسلم، إلى الحاكم، فما يختاره الحاكم يجب القبول به. فلو فرضنا أن الحاكم أبى إلا أن يرى أهل بلده الهلال فله ذلك، ما دليله؟ ما حجته؟ حديث ابن عباس. ولو أن الحاكم اختار أن أي بلد مجاور أو غير مجاور، بلاد مسلمة، رأى مسلمين منهم الهلال فصاموا، فأخذ يوافقهم ويصوم بصيامهم، فهذا له ذلك. ما دليله؟ ما حجته؟ قول النبي صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته.
Sheikh Al-Mughamisi huyu tunamzungumza ni mtu amezaliwa Madina, ni mtoto mjini pale Madina maana yake. Naam, ni mtoto mjini Madina, Madinatul Munawwara hii. Naam, amezaliwa mkoa wa Badri Mughamisi. Maana sio kasema kazaliwa Bolisa, na kuna watu wanatazama sio, wanaona kama sisi hatujui kitu sana huko. Haya basi, sasa Mughamisi Na yeye ni mwalimu wa makadhi na maimamu kwenye chuo kikuu cha Tuiba Madina, na amewahi kuwa imamu Masjid Quba kwa muda mrefu Madinatul Munawwara, na amewahi kuwa katibu mkuu wa maimamu wa Madina, wa misikiti ya Madina. Amewahi kuwa katibu mkuu wa jumuiya ya maimamu wa Madina, na amewahi kuwa mudir am wa Markaz Buhuth wa Dirasat Islamia Madinatul Munawwara. Ndio anasema maneno haya, kwa sababu wakati mwingine watu wanachukulia mambo ya kirahisi rahisi. Sijui, unajua wengine wamesoma Madina, sio wamesoma Madina gani? Tusaidiane yani. Yaani wakati mwingine napata mashaka mtu amesoma Saudi Arabia au Madina, lakini ni kwa nini anakuja huku na mambo ambayo anaonyesha kama kule hayapo kabisa, yako huku huku tu. Sasa si inawezekana, si ni Madina gani mtu alikuwa. Al-Mughamisi ametunga vitabu vingi vingi. Kuna kitabu Silsilatu Mahasin at-Ta'wil at-Ta'liq ala ad-Durrah al-Mudhi'a fi Sirati an-Nabawiyya lil-Maqdisi, sharh kitabu ar-Raqaq fi Sahih al-Bukhari, Ashratu as-Sa'atu al-Kubra, sharh al-Madaih an-Nabawiyya, Bariq al-Mawa'idh al-Minbariyya. Ameandika kitabu Al-Ayyamu an-Nadhra fi Sirati al-Itra, Qutufu ad-Daniya, Maalim Bayaniya fi Ayat Qur'aniyya, Ayat al-Hajj fi al-Quran al-Karim, Alamu al-Quran, Lataif al-Ma'arif na kadhalika. Vitabu vingi ameandika huyu, na ameshashika na nyadhifa nyingi nchini Saudi Arabia. Na huu ni mfano, mimi nakupa mfano kati ya wasomi wengi wa Saudi Arabia. Nije sasa nikutajie huyu ni Saudi Arabia na kuja Masri. Yako maneno mengi yaliyosema, sio kuhusu tu matwale. Mimi sizungumzii matwale, nazungumzia ile marja haya au jiha ambayo inawajibika, watu warejee watazame nani. Sasa hiyo Mughamisi achana naye, twende Masri moja kwa moja tukutane na mutahadis bismil Azhar Hisham Al-Kamil, Sheikh Hisham Al-Kamil. Naye pia kaulizwa mubashara kwenye televizioni kwamba vipi kuhusu hizi habari za kwenye lugha ya Kiarabu kuna neno linaloitwa balbala. Maneno huyu anasema maneno mengi kuhusu mwezi, tufunge kwa mwezi gani, vipi vipi. Yaani maneno haya yamekuwa mengi.
ما رأيكم في اختلاف المطالع في شهر رمضان؟ صلوا على النبي قوي بقى. السؤال ده بقى محتاج تركيز ومحتاج بصيرة ومحتاج علم.
Anasema kwanza haya mambo yanataka umakini sana. Wakati tunapozungumzia mambo tuzungumze kwa umakini sana. Lakini mwisho anasema kwa ufupi mno, tukikusanya maneno yetu yote ni hivi: mimi niko Misri, anavyosema yeye. Hapa Misri bwana Mheshimiwa Mufti akisema kesho ni Ramadhan, basi ni Ramadhan. Akisema kesho ni Shaaban, basi ni Shaaban. Akisema kesho ni Shawwal, ni Eid. Kesho bado ni Ramadhan, basi ni Ramadhan. Mimi naendelea kukamilisha. Sasa wala hakuna tatizo lolote, anasema. Sababu haya mambo wanahusika hawa, mufti ndio juu yake na viongozi na ndio juu yao watazama haya mambo.
خلاصة الكلام، أنا في مصر ومولانا المفتي قال بكرة رمضان يبقى بكرة رمضان، قال بكرة شعبان يبقى بكرة إيه؟ شعبان. الأمر لمين؟ للمفتي، والمفتي أهل التخصص.
Kwa wale masalafi wenzetu wale ambao ndio hao tena baadhi yao wamekuwa na maneno maneno, unajua kuna wasomi wengi sana wa masalafi Saudia. Mmoja ni Sheikh Salih al-Mari al-Salafi al-Maruf. Nataka umsikilize wewe mwenyewe anachosema. Saudi Arabia, sizungumzii mimi, na ni masheikh maarufu kwa wasomi. Unajua hawa ambao wanaonekana ni wataalamu wa mambo ya huko watakuwa wanawajua.
سألت عن كونها صامت مع السعودية وهم صاموا يوم السبت في السودان، ثم قال لها أهلها، يعني هي تقول تعودت أن أصوم مع السعودية، ففعلي هل هذا صحيح؟ لأنهم أنكروا عليها ذلك.
Mama wa Kisudani anauliza mubashara pia kwenye television, bwana, Mimi niko Sudani, lakini nafunga mimi kwa kufuata mwezi wa Saudi Arabia, na mimi napenda kufanya hivyo, lakini jamaa zangu wananiambia hapana, usifanye hivyo, funga kwa mwezi wa kwetu huku. Anasema wazi, bwana we, uko Sudani wafuate wa Sudani, uongozi wa Waislamu wa Sudani unachosema, funga nao, usifuate tangazo la Saudi Arabia.
نعم، الإنسان عليه أن يصوم مع أهل بلده، فيصوم مع المسلمين في بلده ولا يخالف بلده.
Huyu ni salafi na yuko Saudi Arabia, ni shekh mashuhuri, ni shekhe mkubwa, ni shekhe mashuhuri kabisa jamani, na ameshashika nyadhifa nyingi pia Saudi Arabia za juu juu kabisa. Ameshakuwa na kiongozi na mjumbe kwenye Darul Ifta, na ameshawahi kuwa kwenye muhafadha Sharqia, amewahi kuongoza yeye kama kiongozi wa fatwa kwenye Darul Ifta kwenye tawi la Sharqia. Sasa na ameshika nyadhifa nyingi. Serikali anasema mimi sizungumzii matwale, nazungumzia ile haki ya mtu kufuata, anafuata nani? Tena anasema kabisa siku ya kufunga ni siku ambayo wanafunga watu, na siku ya kufungua ni ile siku ambayo watu wanafungua katika eneo lako. Naam. Tena anasema katika maneno yake marefu huko mbele kwamba si vizuri umetangazwa mwezi huku na kiongozi wako katika nchi yako, ukatangaza huku mkajikatakata, hakuna sababu.
فإذا أعلنوا بدخول الشهر يصوم معهم. الصوم يوم يصوم الناس، والفطر يوم يفطر الناس، وهذا واجب. والفطر يوم يفطر الناس، ما يفطر وحده.
Kama alivyosema shekhe mwingine hapa, naona nisimlete, lakini shekhe mwingine wa Algeria anasema wazi ile kusema tuungane. Sasa wewe unasema mimi niachane na Watanzania lakini niungane na wa Saudi Arabia, niachane na Watanzania lakini niungane mimi na Wamasri. Yaani wewe uko Tanzania unaona sasa kuungana gani huko? Yaani ilikuwa ni vizuri uungane na hawa walioko hapa, alafu nyinyi nyote mfikirie kama kuna uwezekano wa kuungana na hawa, nyinyi muende pamoja. Tena anasema bwana, usifunge kivyako vyako.
وهذا واجب. والفطر يوم يفطر الناس، ما يفطر وحده.
Na zaidi hapo, kama mnavyofahamu, Sheikh mashuhuri sana Ibn Baz almarhum, mwenye kutegemewa kabisa, na wakati wake ndio alikuwa nafikiri hii Jamaat Ansaru Sunna ulimwenguni izdaharu, yani walikuja juu sana. Lakini naye pia ameulizwa kwenye siku moja kwenye kipindi cha radio Idhatul Quran Al-Karim, akaulizwa kuhusu habari za hii balbala, kwa mbona maneno yanakuwa mengi wakati wa Ramadhani, hawa mbele hawa nyuma, hii ikoje? Lakini akajibu kwa mkato kabisa. Baada ya kuelezeleza maneno fulani, akajibu kwa mkato kwa mwisho akasema watu wafuate mwandamo wao wala haraj. Ndio neno lake la mwisho, sikiza mwenyewe, wala haraj.
حفظكم الله سماحة الشيخ وبارك فيكم. يحصل كل عام بلبلة حول شهر رمضان المبارك دخولا وخروجا، فتختلف بلاد المسلمين ما بين متقدم ومتأخر، ما الحل لهذه المشكلة؟
Wafuate mwandamo wao wa nchi zao, wala haraj, wala hakuna tatizo lolote. Yaani wawasikilize viongozi wao huko waliko kwao nchi zote. Maneno si mimi nazidi kusikitika kusema Saudi Arabia ambayo ndugu zetu wamesoma, sijui ni Saudi Arabia ipi. Nasema wanaosema mwezi mmoja dunia wapo kweli Saudi Arabia, najua. Nacho ambacho kinachonishtua ni kule kusema haya mambo yanaonekana kama tunasema sisi huku au anasema mufti hapa hayapo huku. Si kweli, yapo huko na yameanzia huko, na huko ni makubwa zaidi na ni mazito zaidi, na wanaosema huko ni wasomi wa juu zaidi na wenye kuaminika zaidi huko huko kwenye nchi hizo, sio wanaoaminika huko, wanaaminika huko huko kwenye hizo nchi. Hivi karibuni wakati nazungumzia swala hili nimewahi kuwatajia kwamba kuna mtaalamu Khalid Az-Zaaq ni maarufu kule Saudi Arabia, ni mtaalamu wa ngazi ya juu na maarufu kuliko wote wa falak, wa elimu hii ya masuala ya anga, lakini mtaalamu pia wa elimu ya dini ya Kiislamu na ni mwenye kutegemewa sana kwenye masuala ya muandamo wa mwezi Saudi Arabia. Siku moja anaulizwa kwenye mahojiano ya television, anaambiwa na mtangazaji, bwana Sheikh Adnan Al-Qadhi amefanya bahthi ambayo ameisambaza kwenye kitabu Al-Ahilla Nadhra Shumuliya wa Dirasa Falakiya. Katika kitabu hicho au katika bahthi hiyo ameeleza kuwepo kwa Makosa mara 38 ya utangazwaji wa mwezi Saudi Arabia.
فيه الباحث عدنان قاضي عنده كتاب اسمه الأهلة نظرة شمولية ودراسة فلكية، في نتيجة خطيرة قالها، أنا بس أشاورك فيها وتشوف أنت وش رأيك فيها. يقول الدراسة طبعا عملها على رمضان وشوال ذو الحجة من الأعوام من 1380 إلى العام اللي أنت تقوله 1430 1429، يعني تقريبا قعد 50 سنة الرجل في المملكة. الدراسة يعني كان من ضمن ما جاء في الدراسة أنه هلال شوال مثلا قد قبلت الشهادة برؤيته ل 32 سنة من السنوات المتضمنة الفترة المذكورة، رغم أن الهلال كان خلال هذه السنوات 32 تحت، يعني رؤية خاطئة لا يمكن نشوف 32. معقولة الكلام اللي يقوله؟ تتفق معه؟
Sasa Khalid Az-Zaaq yuko mpaka leo na ndio mtaalamu maarufu sana anayetegemewa na serikali ya Saudi Arabia iliyoko madarakani sasa na mahakamatul ulia inayohusika kutangaza mwezi sasa hivi, sio zamani. Anajibu, anasema mimi nimefanya utafiti miaka 65 iliyopita mpaka sasa nimebaini kwamba mwezi wa Ramadhani Saudi Arabia umeshatangazwa mara 38 kimakosa, na Idi imeshatangazwa mara 38 kimakosa, na Idul Adha imeshatangazwa mara 37 kimakosa katika muda wa miaka. Yani ukisema miaka 60 na kitu, kama ni mara 30 na kitu, maana yake zaidi ya nusu. Yani mwaka huu akienda sawa, mwaka ujao anakosea, mwaka ujao anakosea, mwaka mwingine akienda sawa sawa, mwaka ujao anakosea, mwaka mwingine anakosea, mwaka mwingine akienda sawa sawa, mwaka mwingine anakosea, hivyo hivyo. Maana yake 65 huku ukigawa kwa 38 unakuta zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara mbili yani. Saudi Arabia.
قبل عدنان قاضي أنا عندي دراسة لقبل هذه السنة من عام 1370 إلى هذه السنة، يعني 65 سنة.
أنت 65 سنة.
أنا دراستي 65 سنة، 65 سنة، 38 سنة قبلت الشهادة في مكان الاستحالة.
عد لي المعلومة. 38 هي.
38 سنة أو 38 حالة لدخول رمضان، و38 حالة لدخول شوال، و37 حالة لدخول شهر ذا الحجة قبلت الشهادة والقمر غير موجود البتة على الأفق.
طيب شو شايفين الناس ذولا؟
Kabla sijakupeleka Jamhuri ya Masri al-Arabia, ambapo pia mufti wa Masri naye anakiri kwamba imewahi kutokea wakatangaza mwezi. Sikize mwenyewe.
ودي يمكن تعرضنا لها في سنة من السنوات، أن الهلال لم يكن يمكث في الأفق مدة يرى فيها،
كافية يرى فيها،
لا يمكن أن يرى فيها.
كويس.
واللجان يعني ذهبت لم ترى الهلال، وكلهم قالوا لم نرى الهلال. فنحن بناء على هذا وبناء على هذا المنهج قلنا بكرة يكمل بقى، يبقى بكرة 30 من رمضان، وكان يوم 3، والعيد هيكون يوم 4.
كملنا، أيوه.
لكن فوجئنا بأن كثير من الدول أثبت الرؤية إن يوم الثلاث هو العيد.
يوم الثلاثاء،
Anasema tulitangaza mwezi, tukatangaza kwamba mwezi haujaandama, watu wamalizie kufunga Ramadhani siku 30. Lakini akasema baadaye kulipokuja tukabaini kwamba la, kumbe nchi nyingi zimefunga, na ulipofanyika utafiti wa kutosha ikabainika kumbe kweli na hapa Misri uliandama, lakini sisi tumetangaza watu wakamilishe siku 30. Ikatokea tatizo kabisa, anasema msongo ukawa mkubwa kabisa huku na kule yani. Kwa hiyo hii imetokea.
واتضح فيما بعد أن رؤية الهلال في مصر كانت هي أيضا دقيقة، وأن العيد حقيقة كان يوم، إحنا مصر كانت هي وبعض الدول العربية كان يوم الأربعاء.
الأربعاء،
لكن المسؤولية كانت شديدة في هذه الحالة، لأنك ترى من حولك أن بعض الدول قد أفطرت.
Na mwisho mimi nikwambieni, kwa mujibu wa taarifa zilizoko ni Morocco na Oman peke yake ambapo katika hii miaka 30, 40, 50 haionyeshi kwamba walishawahi kutangaza kwamba au watafiti wamewahi kubaini kwamba ulishawahi kutangazwa mwezi kimakosa. Kutangazwa mwezi kimakosa ni vipi maana yake? Maana yake walisema Ramadhani imeingia, kumbe bado ilikuwa Shaaban. Au walisema tunatakiwa tukamilishe siku 30 za Shaaban, kumbe mwezi ulikuwa umeandama. Au wakasema ni siku ya 30 ya Ramadhani, kumbe mwezi umeandama. Au wakasema ni siku ya Shawwali mosi, kumbe mwezi ulikuwa haujaandama. Naam, na kwa maana hiyo ukisema 37 Dhulhijja, maana yake kuna hija 37 watu walikaa Arafa katika siku ambayo sio ya Arafa. Na tunazungumza hivi sasa, nasema kwa nini nakazia eneo hilo, sababu kuna watu wanaona kwamba Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali ibn Mbwana alipotaja kufanyika jambo lile wakati wa Sheikh Ahmed bin Juma, inaonekana kama limefanyika kosa kubwa sana alijawahi kutokea hapa duniani, ni kipekee kabisa, na hawa hawataki kufuatwa kama ni namna hii. Sasa kama hawataki kufuatwa, inaelezwa ni nchi mbili mpaka sasa, nchi zote unazozijua wewe, Tanzania, Kenya, Uganda, si nini, wapi wapi wapi, nchi zote za Afrika Kaskazini, nchi zote za Mashariki ya Kati, zote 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 zote, ukitoa Morocco na Oman, ndio nchi ambazo hazijaweka kumbukumbu ya siku ambayo ulitangazwa mwezi kimakosa. Sasa kama ndio hawafai ndio hawafai wote tu, sasa sijui atafaa nani? Wote watakuwa hawafai sasa. Hii sio sasa. Afu haya mambo utangazaji, kwa mfano Morocco wana vituo na kamati 200. Sasa hawa wanawasiliana na hawa, wanawasiliana na hawa, wana vifaa, wana nini, ni mfumo, na mfumo ni wa kibinadamu, sio hawaendeshi malaika Said al-Fadhl Maulana. Kwa kuna uwezekano wa taarifa kwenda mtu akaona kitu. Wewe umesikia kuna shekhe hapa nimemuona anasema Saudi Arabia yenyewe mtu ametangaza kwamba kauona mwezi. Nimekwambia ni kule Saudi Arabia kuna watu ni mastaa au wanaona wao tu mwezi kila mwaka. Na yuko mtu maarufu kabisa kama nilivyosema nitamtaja siku nyingine. Yeye ndo anaona yeye tu kila mwaka. Sasa shekhe akasema, wewe unasema umeuona wewe mwezi peke yako, watu mji mzima hawajauona, umeona wewe peke yako. Basi akasema, akafikiria kabla, akaona hapana. Basi akamwambia sogea, akamfanyia hivi usoni, akamwambia haya, utazame sasa, unamuona? Akasema sasa siuoni. Kumbe ulikuwa ni unywele wake umepitiliza mpaka hapa. Sasa akawa anaona, kitazama kule anaona kitu kama mwezi, kumbe ni unywele huu hapa kwenye nyusi hizi kope umepitiliza mpaka kwenye jicho. Kwa hiyo kuna mambo mengi tu ya kibinadamu yanaweza yakatokea, mawingu yanaweza yakatokea, vitu mbalimbali, yani taswira inaweza ikatokea, unaona kama ni mwezi, kumbe sio mwezi. Ni mambo ya kawaida na tunatakiwa tutafute mwezi vizuri kwa kadri inavyowezekana. Na zaidi ya hapo nimalize kwa kusema ikhwana al-afadhil, umoja ni muhimu, utulivu, mambo ya kujadili vitu kwa hamaki sio vizuri, lakini kusema kila mmoja afanye kila anachoona kwa sababu tu hapana, na taasisi sababu imesajiliwa ifanye chochote kile inachoona kwamba inafaa kwa mujibu wa katiba, na kila taasisi ina uwezo, hapana, hilo sio sawasawa pia. Na zaidi ya hapo, Waislamu wa Tanzania, mimi naweza kusema elimu iendelee na uwezekano wa siku moja kufuta kabisa hizi tofauti ni jambo ambalo halipo. Cha msingi ni kuendelea kuvumiliana. Na ndio nilichosema mwanzo, kuona hao ni wajinga au fai kabisa au ni lolote, ni madhalimu, ni mubtadiin. Hapana, hivyo sio sawasawa. Kubali kwamba mimi na maoni haya na mwingine anaweza kuwa na maoni mengine. Zaidi ya hapo, ni waambie viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kwanza yeye mwenyewe Mheshimiwa Mufti wa Tanzania unafanya kazi nzuri, Mufti wa Zanzibar unafanya kazi nzuri, na wote sasa mnafanya kazi ambayo inakubalika kwa Waislamu na hata wasio Waislamu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na kote ulimwenguni. Sasa mnafanya vizuri, mnawaunganisha Waislamu, mmeenda nao vizuri, mnafanya kazi ya kutoa huduma kwa Waislamu, na haya mambo ndio yanayofanya wengine sasa wanachipuka, sababu hapa katikati walitulia, wanachipuka sasa baada ya kuona kwamba hey, come on, ndio tunakwisha hivi sasa, wanachipuka sasa. Wanapochipuka mnatakiwa mjue ndivyo binadamu walivyo. Nyinyi endeleeni kuwahurumia viongozi wangu, Mufti wa Tanzania, Mufti wa Zanzibar, viongozi wa BAKWATA kitaifa, mikoa, endeleeni kufanya kazi vizuri kabisa na taasisi mbalimbali. Wanapotaka msaada wasaidieni, wanapotaka ushauri washaurini, wanapotaka mazingira yoyote yale yanayotokea kuwatetea wateteeni, shirikieni nao, fungueni milango waje, washirikisheni, endeleeni kusisitiza umoja baina ya Waislamu. Ni Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva Albolisigi Iranjei. Kama kawaida nazungumza na nyinyi nikiwa Bolisa wilayani Kondoa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tukutane tena na tena katika Eidul Fitri nyingine, Eidul Adha nyingine, na Mwenyezi Mungu atukutanishe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake yenye neema. Wa shukrani.
نعم.
صلى الله عليكم. يقول: من خلال عمل سماحتكم في القضاء، هل سبق وأن حصل خطأ في رؤية الهلال وقضى الناس ذلك؟
أي نعم، سبق 6 28 يوم.